Jina naitwa Ombeni Linyiliko Mbilinyi. Nilipigiwa simu na mheshimiwa mtendaji wa kijiji baada ya kupewa taarifa na ndugu wa marehemu kwamba hapa kuna tukio. Nimekuja, baada ya kuja nikaona kweli tukio lipo, nikapiga simu kwa mkuu wa kituo. Tukio nzima kwa taarifa ambazo sisi tumepewa kwa majirani, inaonekana kulikuwa na ugomvi wa toka saa 12 kasoro za jioni kati ya mume na mke. Basi jirani alivyopita hapa alikuta ugomvi, mke ameshika lungu. Baada ya kuwa ameshika lile lungu la mwanzi, basi aliamulia ule ugomvi, na baada ya kuamulia ule ugomvi, basi ugomvi ule kwa pale ukaonekana umeisha. Ila kwa maelezo ya majirani, mke alisema kwanza, wewe leo hii mimi na wewe tutaonana. Aliondoka hapo mke, inaonekana alienda mazingira ya kilabuni. Baada ya kwenda mazingira ya kilabuni, inaonekana alirudi kwa haraka haraka, ugomvi ule uliendelea na yule mmeo na kumgonga na hicho kilungu, kwa sababu kimekutwa na mazungumzo ya watoto kwamba kweli baba aligongwa na lungu na mama kichwani.
Kichwani.
Ndio. Kwa hiyo ndio maelezo ambayo nimeyapokea mimi,
Kwa hiyo mama inasemekana alimuua baba.
ndio kwa maelezo ambayo yamezungumzwa na hata na familia, kwa sababu unaweza kuona labda kama kugongwa kumepatikana na lungu alikuwa nalo, huenda tu kumpelekea kifo marehemu. Hawa wawili kwa kweli nina kumbukumbu kabla sijaingia madarakani, hawa watu inaonekana kuna mwaka aliwahi kumgonga mume wake na lungu na kumvunja mkono, kwa maana ya kwamba mgogoro ulikuwepo. Ndio kwa haraka haraka ukifuatia kwa pale nyuma, kwa sababu aliwahi kumvunja mkono kwa kupitia lungu. Kitu ambacho kimepelekea kwa sababu sijaika nao kiofisi nikaweza kutatua tatizo lao, kitu ambacho kinaweza kama kimepelekea mgogoro wao sehemu kubwa nadhani mapenzi sijajua, ila habari ya pombe unaweza kuona ndio imepelekea vitu vya aina hiyo.
Kwamba kifo hichi kimepelekea nini kwa jinsi ya majirani wanavyosema?
Majirani inaonekana kwa haraka haraka kidogo pombe zilikuwepo, mama alirudi kwa muda usiotakiwa na akitoka kunywa pombe.
Wanasema amerudi saa ngapi?
Kwa taarifa za haraka haraka sisi kwa sababu tumepiga simu ikaonekana mama alirudi kitu kama saa 4 za usiku ndio.
Nimepita hapa ili niwape pole sana. Huenda nisishiriki kuzika, lakini nimeamua kuwapa pole sana kwa tukio hili lililotokea. Siwezi kulizungumzia sana kwenye mazingira yake kwa sababu ni tukio ambalo ni la kipolisi. Nafikiri mmeona polisi wamefanya uchunguzi wao, na kwa kuwa uchunguzi wao haujakamilika na wao kutoa taarifa, kwa hiyo mimi siwezi kulizungumzia mazingira yake. Ila mimi ninachotakiwa kufanya ni kujua kwamba tuna mwenzetu tena ambaye alikuwa ni balozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa maana yake pia alikuwa ni mwana CCM. Lakini mtu kwa kuwa balozi maana yake alikuwa ni kiongozi kwenye eneo hili. Kwa kumpoteza kiongozi mwenzetu kwetu sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini kama viongozi ni pigo kwetu. Na sisi mnajua sisi viongozi tunategemeana. Mwenyekiti wa kitongoji anamtegemea balozi. Halafu na hata diwani anamtegemea pia balozi. Hata mbunge mwenyewe uongozi unaanzia kwa balozi. Kwa kumpoteza kiongozi kama huyu si kiongozi mdogo. Na mimi ninajua kwamba ni kweli kwamba huwa tunasema, lakini mwisho wa siku pia yeye ana ndugu zake, ana familia na ana watu waliokuwa wanamtegemea. Kwa jambo kama hili linapotokea pia ni hasara kubwa kwa wale waliokuwa wanamtegemea, kwa sababu hawatakuwa naye tena ili waweze kumtegemea. Kubwa zaidi ambalo ningependa kulisema kwa kweli ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu ili kama mazingira ya tukio hili yanachangiwa na mtu au binadamu yasiendelee kutokea. Yaani mioyo yetu na nafsi zetu zijenge imani ya kujua thamani ya uhai wa mtu wakati wote. Tumuombe Mungu sana kuhusiana na hilo, kwa sababu kiona matukio kama haya, wilaya yetu ya Kilolo ina matukio kadhaa yanayokuwa yana mazingira ambayo hayaeleweki, na hilo sio jambo la kujisifu. Kwa wakati wote tunapoishi tu tuishi kwa kuangalia sana kwamba yale matukio tunaweza tukayazuia, tuyazuie yasitokee.